So mambo yote yente.
Mimi Bongo Zozo niko Amsterdam. Nikiwa na tembea hivi nimeamua kuwatengenezea clip, video ya YouTube, kuonyesha jinsi watu wanavyoishi hapa Amsterdam au kuonyesha hata mazingira ya mji. Maana nimeona kuna video nyingi sana, yani vlogs za watu wanavyosafiri dunia, lakini vlogs hizo yani ni kwa Kiingereza. Sasa kwa nini nikisafiri nisitoe video kwa Kiswahili? Mimi nikienda nchi na nikiona wanaishi tofauti, napenda kuonyesha wanavyoishi tofauti bila kujudge. Yani mkitaka kujadiliana, mnaruhusiwa kujadiliana. Mimi mwenyewe mimi sio mtu akitaka kuishi Uholanzi wanaishi hivi, Afrika wanaishi hivi hivi, sawa tu. Maanake mimi hata sikubaliana na wazungu wanavyoenda Tanzania au Afrika, wanasema nyie inabidi muishi kama tunavyoishi sisi. Tusiende nchi nyingine kusema sisi wa Afrika tunaishi hivi inabidi nyie muishi kama tunavyoishi. Hapana. Kwa hiyo tusiangalie kujifunza, kujielimisha kidogo, watu wanaishi tofauti, ili kupanua akili zetu. Ehe. Kwa ndio video zangu, niambie kama mnapenda niendelee kutoa hizi video kwa lugha yenu, ili mradi mnyie mtalii kidogo na mimi, yani sindikizana na mimi kidogo. Nawapenda sana, na kama nyie mmenikubali mimi, basi nitaendelea kutengeneza clip kama hizo. Bongo Zozo.
Haina kwere haina so mambo yote yente yente, njo wewe na mwenzako tuje tufurahi wote, upate utamu fulani stress zote zikutoke, tukutane kilingeni Bongo Zozo gumzo pote salama.
Kitu kimoja nilichoona navyosafiri nchi nyingi ni watu wana mawazo tofauti kubwa sana katika swala la kuvuka barabara ukiwa yani unatembea kwa miguu. Kuna nchi nyingine kama Misri na Tanzania, yani wewe ukiona nafasi, ukiona chance, wewe unaenda tu, unavuka tu. Ila kuna nchi nyingine kama Korea na Amerikani sio halali kabisa. Yani ukitaka kuvuka barabara, yani unasubiri mataa, yani unasubiri kuruhusiwa, la sivyo utapata fine. Na Uholanzi sijui, sijaamua, ndio leo najaribu kuvuka kienyeji kitanzania, kifujo usiumiza. Lakini kidogo watu wananishangaa. Najua Belgium, nilivyokuwa Belgium walinishangaa, yani mtu muuni kabisa, yani ametisha hiyo jamaa, anatembea hivi kibabe hivi. Lakini anapofika kuvuka barabara, ingawa hakuna hata magari, amesimama hivi anasubiri aruhusiwe. Nikacheka, nikamwogopa huyo jambazi kabisa, yani jambazi anasubiri kwenye mataa Belgium. Sasa nchi nyingi sana za Afrika mtu anapita tu anavuka, lakini ni ngumu. Unaenda nchi nyingine mpya unasema ngoja nivuke, alafu watu wanakuangalia, huyu wa namna gani? Huyu amevuta bangi mpaka anavuta bila kuruhusiwa, anavuka bila kuruhusiwa. Sasa niambie, nchi gani mmeenda ndio mmeona kwamba kuvuka bila ruksa haiwezekani kabisa? Hapa ndio nilipitia kiwanda cha Heineken, na Heineken najua ni bia inayopendwa sana Tanzania. Kwa kama wewe unakunywa Heineken, siku nyingine ukinywa ujui palipozaliwa Heineken ni Amsterdam, Uholanzi, na Bongo Zozo kapitia. Hili jengo linaitwa Hotel Amstel, ni hotel maarufu kwa Amsterdam. Ni sehemu ambao John Lennon na Yoko Ono walilala kitandani wiki nzima kuomba kupata amani ya dunia. Hapa nilipo hapa kwenye Red Light District hapa Amsterdam, yani hapo ndio serikali imeamua yani kuweka halali wanawake wanaojiuza. Pale kwenye dirisha nyekundu pale kuna wanawake wanajiuza. Serikali ya Uholanzi imeamua kufanya hivyo kutokana na kwamba walishindwa kuzuia, yani walishindwa kuweka Sio halali, maanake iliendelea, na wakifanya hivyo wanaweza kuwatetea, kuwalinda, maanake hawako mitaani, wako sehemu maalum, na vile vile haiko mji mzima, yani imewekwa sehemu maalum na watu vile vile wanalindwa na serikali, wanapimwa afya na serikali inawadai hadi ushuru. Kwa ndio serikali ya Uholanzi ilivyoamua kufanya, ndio basi watu wanaishi tofauti na sisi tulivyozoea. AMSTERDAM kuna mifereji mingi sana, yani pale Uholanzi na AMSTERDAM kuko chini ya bahari. Kwa hiyo basi ndio walivyofanya wasiathirike na mafuriko. Yani hapa ni katikati ya mji, yani sehemu ya shopping, na ukiangalia chini kuna nyayo za tram. Tram ni aina fulani ya usafiri inayotumia umeme, na hizo nyayo hapo chini ndio zinatumika sana AMSTERDAM. Then tunavyoendelea tunafika hapa kwenye coffee shop. Hapa coffee shop bangi inaruhusiwa kuvuta ndani, kuvutia ndani na kununuliwa, wanauza kabisa. Watalii wengi sana wanapenda kwenda Uholanzi kutokana na hiyo kwenda kuvuta bangi bila kuogopa askari wala defender. Ehe. Hapa natoa picha nyingine AMSTERDAM kulivyokuwa kuzuri sana. Naona watu wakishalewa na bangi ndio wanaona kuzuri zaidi. Sijui mimi sio mtu wa bangi. Ehe, hapa mwisho basi kuna kanal nyingine na baiskeli. Baiskeli zinapendwa sana, zinatumika sana. Kumbe AMSTERDAM ni kuzuri sana. Na mimi nilipo hapa naingia kwenye maonyesho makumbusho ya Vincent Van Gogh ambaye ni mchoraji nayempenda kuliko wote duniani. Nafurahi sana kupata hiyo chance ya kuona kazi yake. Kumbuka Van Gogh hakuwahi kuuza hata picha moja katika maisha yake. Alivyokufa alikufa maskini kabisa bila kujua kwamba kazi yake inapendwa. Basi leo nina bahati sana kuingia kuona picha zake. AMSTERDAM kwenyewe kuzuri sana. Sema leo jua limeamua kuwaka kunipa baraka. Niko hapa Bongo Zozo, niko AMSTERDAM kwenye makumbusho ya Vincent Van Gogh. Nyuma yangu kuna picha moja inaitwa Sunflowers, yani alizeti. Hii ndio picha naopenda sana hata jikoni kwangu. Vincent Van Gogh alikuwa mpenzi sana wa selfie kabla hata kamera hazijaingia. Alifanya sana selfie sababu alikuwa hana hela ya kumwajilisha mtu asimame alivyokuwa anachora.